ATV, Amani TV DRC.
Cha mkutano wa leo ni tuliitisha wanamemba wetu ili kuwa sensibiliser kwa hali ya kuwaonesha namna ya kupinga ubadilishaji wa projet yenye gouvernement en place iko natafuta kuinitier kwa hali ya kugeuza katiba. Na sisi kama vile chama cha upinzani tulikuwa makini kuonesha raia yetu kutokuwa na maana ya kubadili katiba. Tukapenda tuoneshe madhara yenye yako ndani mwake na nini serikali inataka kufanya kwa kubadili katiba. Tukapenda mbele ya wakati raia yetu tuwapatie mashauri na maelekezo yapi watakaokamata wakati serikali itaconcrétiser mawazo yake yenye iko natia leo kusema kama nchi inakuwa ni urisi wa kwao na ile haitopita. Upinzani tutafanya nguvu yote ili hali isipitike.
Na mumezungumzia vile vile kuhusu Moise Katumbi anafuatiliwa kuhusu uwanja wa ndege, ilikuwa nini hiyo waso?
Ndiyo, tuligusia ndani, sababu vile vile tulipenda tuweke wazi raia yetu isisikilie habari mu barabara kama gisi wandugu wa wenye ulikuwa kutawala wako wanatafutia chawa mkichwa kenye kina nywele, kutafuta kwa hali yote ile kuziwia na kubana upinzani usisikilizike, hasa hasa chama cha Ensemble kisipate kusikilizika tarafani Uvira au Kongo nzima. Hiyo hali tulipenda tuambie waraia wote kwamba ni mbinu peke zenye serikali iko naweka kusema kwamba rais, kiongozi wetu anatafuta kujenga piste, mais ni mambo ya réhabilitation yenye inaruhusiwa ya kwamba réhabilitation yote iko prise en charge na mwene nayo, na ile piste iko piste yenye iko privé yenye toka miaka ça fait moins 56 ans ilikuwa inatumikishwa, mais leo ilikala bila kutumika. Mais kwa moyo mwepesi yenye président wetu iko animé naye, parce que chama chetu kinatumika na humanisme, solidarité, humanisme, ile humanisme yake ya kupenda maisha ya raia iwe kama vile ya kwake, ndio ilimtuma kuréhabiliter ile piste ili ombi ya watu wa Mulonde, ikiwa ni kijiji kinapatikana ndani ya territoire ya Pweto, kusema kwamba alipojenga masomo, alipojenga hospitali, ile hospitali haitopata madawa na njia inaharibika. Ilikuwa vema kwake kutengeneza ile piste ili na waganga kutoka Lubumbashi wapate nafasi ya kushuka na raia ya Mulonde ijikute iko huru, sababu sio piste ya kwanza président Moise anajenga, anajenga ni piste ya Kashobwe, Kilwa. Utakumbuka kwamba ni wakati mmoja Président Tshisekedi alipoenda kuinaugurer pont ya Kasenga, alidema mu piste ya nani yenye Moise Katumbi alijenga ku fonds propre ya kwake na hapakuwa tatizo. Mais leo gisi Président Moise hakuunga mawazo ya maongezi kwa kutaka kuwasaidia kuwapatia béquille mu kuchanger constitution na kukaa madaraka muda mrefu, ile iliuzi sana gouvernement en place, na kwa sasa wanakuwa wanamtafuta kama problème ili abaki mu exil, ili opposition isisikiliki. Mais sisi kama vile fédération ya Uvira tulipenda tuambie raia yetu wazi, wasisikilie mambo mubarabara kusema kama Moise kuna problème. Moise hana problème, ni piste yenye iko privé yenye ilishakuwa opérationnel, mais ça fait longtemps que ilikuwa itumiki, ilikuwa ni question ya réhabilitation, na réhabilitation hailombi kuandika demande, seulement ni kuinformer RVA wakati piste itakuwa opérationnel, kutoka kundege kudema na kutoka na hapo, wafanyakazi wa RVA watakia kugérer aérodrome yenye leo inatafuta kuleta problème, na hakuna problème, ni juste hawakuwa informé na serikali iko na watu wa serikali wako nazidi kuinduire mubaya kiongozi na kuréagir bila kukamata maposition. Ni ile tulipenda tuambie raia yetu ya kwamba ile piste haina problème à part acharnement yenye iko ngambo ya parti au pouvoir na bwivu wa kuona kwamba mandat inaisha na habana dauphin, habana bilan. Kwa leo wanaona vyema zaidi waanze tena problème ili wabloquer président Moise. Ni hapo tulifikia na kufanya déclaration yetu yenye ilisomwa ili nyie journaliste na uyasikia habari yetu Fédération Uvira ifikie niveau national tant qu'international, kusema kwamba Uvira Hatuko d'accord na ile hali itachangia kuleta division. Hatupendi tena nchi ugabulika kama gisi kipande kingine leo est ya Congo iko materritoire zingine zinamilikiwa na waasi. Tuko na besoin ya cohésion na cohésion haiwezi réussir kama rais akamati mbinu za kutia watu pamoja na kuacha matracasseries face ya opposition. Leo opposition Mkongo inaona vile mtu anaishi mu liberté provisoire, sababu opposition ana tena haki na chama cha kisiasa kikitumika Mkongo kiko na haki yenye constitution na kiruhusu, mais leo ile yote hainako.
ATV, Amani TV DRC.